Mighty, King of kings, Lord of lords, you are mighty, mighty, you are mighty. King of kings, Lord of lords, I worship you. Healer, you are healer. King of kings, Lord of lords, you are healer. Healer, you are healer. King of kings, Lord of lords, I worship you. Jesus, you are Jesus, King of kings, Lord of lords, you are Jesus, Jesus, you are Jesus, King of kings, Lord of lords, I worship you.
Tuombeni. Baba yetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo Bwana, tunaenzi jina lako, tunakuinua, tunatambua wewe ni Mungu aliye hai, huna mwanzo na huna mwisho Bwana. Jina lako litukuzwe, jina lako lipewe sifa. Ni asante Bwana kwa ajili ya kila mmoja wetu. Wewe ndiye umetuita Bwana kwa huu mwito mkuu, ili tuweze kuwa sura yako hapa duniani na tuweze kuwa sauti ya mwisho kwa kizazi cha mwisho. Asante Baba, tubariki Bwana, uweze kuwa pamoja nasi. Ubariki moyo wa kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo. Ukinyosha mkono wako wa rehema ili Bwana kutukirimia mahitaji yaliyo katika maisha yetu. Asante Baba, ninaomba ya kwamba ufungue mioyo yetu iweze Bwana kulipokea neno lako ambalo umefunua zamani hizi. Asante Baba, tunasalimisha yote mikononi mwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kama tumesimama hivi, tutafungua kitabu cha Matendo mlango wa kwanza. Matendo mlango wa kwanza, tuweze kusoma mstari wa kwanza mpaka wa 8. Matendo mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 8. Kitabu kile cha kwanza nalikiandika Theofilo, katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliyowachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi, baada ya kuteswa siku akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yanayohusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Bwana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya hizi siku chache. Kusanyika wakamuuliza wakisema, "E Bwana, wakati huu ndipo utakapowarudishia Israeli ufalme?" Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Na nchi hapo inamaanisha dunia, sio nchi ya Israeli. Bwana abariki neno. Tunaweza kuketi, na kwa muda ambao si mrefu sana ningetaka tuongee juu ya mashahidi wa jioni. Mashahidi wa jioni. Mitume walikuwa ni mashahidi wa asubuhi, na asubuhi hapo inamaanisha ni kuanza kwa nyakati za kanisa. Wakati kanisa lilizaliwa siku ya Pentecost, wao walikuwa ni mashahidi wakati wa jioni, na sisi ni walikuwa ni mashahidi wakati wa asubuhi.
Kanisa likianza, mitume walikuwa wakati wa asubuhi, sisi tuko wakati wa jioni. Shahidi ni mtu ambaye anakuwa pale wakati jambo linafanyika. Ameshuhudia, ameliona na macho, ama ameshiriki kile ambacho kilikuwa pale, huyo ndiye anakuwa shahidi. Hata wale ambao wanaitwa kwenye kesi kule kwenye mahakama, ni mtu ambaye alishuhudia jambo likifanyika, huyo ndiye shahidi. Na hapa tunaongea juu ya mashahidi wa kiroho ambao wanashuhudia mambo ya Yesu Kristo. Na katika kila kizazi, hata kizazi kiwe na giza kiasi gani, Mungu siku zote amekuwa na mashahidi. Mungu hajawahi kukaa bila mashahidi, siku zote amekuwa na mashahidi. Alikuwa na shahidi wakati wa Nuhu na wakati wa Ibrahimu, na kila kizazi amekuwa na shahidi. Na huyu mashahidi wa Mungu wakiwa hapa duniani, wao ndio nuru katika giza, wanakuwa ni nuru katika giza, kwa sababu hii dunia imejaa giza kubwa. Ndio maana maandiko yanasema katika Isaia 60 ya kwamba giza totoro liko juu ya watu. Lakini inasema hivi, lakini inuka wewe binti Zayuni, na hapo inaongea juu ya biharusi, inuka na uangaze kwa sababu nuru yako imekuja. Mungu amefunua neno, neno linahuishwa, hiyo ni nuru ya biharusi ili aweze kuangaza katika giza. Dunia imejaa giza, lakini hata katika hii giza Mungu ana mashahidi, na hao mashahidi ni nuru ya ulimwengu. Na nabii anasema nuru inaangaza vizuri zaidi mahali palipo na giza. Na tuko kwa hii dunia, sio tuweze kuwa sehemu ya utaratibu na mfumo wa hii dunia. Yaani muaminiwa anaswe na mambo yaliyo katika dunia, anaswe na utaratibu wa dunia, afanane na ulimwengu, afanye vile walimwengu wanafanya, aongee vile wanaongea, ashuhudie vile wanashuhudia. Najua ulimwengu hauna imani, na kama wanaongea kwa njia isiyo na imani na wewe unaanza kufanya hivyo, hatuko hapa ili tuweze kufanana na dunia hii. Maana maandiko yanatuambia ingawa sisi tuko duniani, sisi sio wa dunia hii, japo tuko katika dunia. Na ndio maana Yesu alisema ya kwamba na kwa sababu ninyi si wa dunia, dunia itawachukia. Dunia itawachukia kwa sababu nyinyi si wa dunia, kama mimi nisivyo wa dunia hii. Hatuko hapa ili tuweze kuwa sehemu ya utaratibu wa hii dunia. Ndio maana muaminiwa anaangalia sana mambo yake. Hata mavazi, usichukue mavazi ni kitu kidogo. Kwa sababu nabii anasema hivi kwa habari ya mavazi, hata kama huelewi mambo mengi, wewe fanya tu vile nitakwambia. Nabii anasema hivyo hata kama huelewi mengi, kwa sababu anasema hivi, wakati unaona watu wakivaa mavazi yasiyostahili, mavazi ya aibu, anasema ni kwa sababu kuna roho imewaangukia. Ni roho ya ulimwengu imewaangukia. Hiyo ndio sababu hatuko hapa ili tuweze kufanana na ulimwengu, tuko hapa tuweze kuwa mashahidi. Na muaminio ni kinyume, ingawa anaishi miongoni mwa watu wa dunia hii, ni kinyume kabisa na utaratibu na mfumo wa dunia hii. Kanisa kwanza walikuwa mashahidi ya kwamba Yesu Kristo amekufa na Yesu Kristo akafa pale Calvary. Walikuwa ni mashahidi wa kufa kwa Yesu Kristo na wakawa ni mashahidi wa kufufuka kwa Yesu Kristo. Wakati Yesu alifufuka na akaanza kuonekana na wanafunzi wake, ni kuonesha ya kwamba ile sadaka imekubalika. Ndio sababu alifufuka, kuonesha ile sadaka imekubalika na imepokelewa na Mungu, ile ambayo alitoa pale Calvary. Maana kama Yesu angefufuka ingemaanisha ya kwamba ile sadaka haikukubalika na Mwenyezi Mungu. Hawa watu ambao wanajiita ni viongozi walianzisha dini, Muhammad akaanzisha Uislamu, Buddha na dini yake ya Buddha, walikufa na hakuna mtu ambaye alifufuka baadaye. Kwa sababu hakuna kitu cha Mungu hapo, ni dini ya shetani. Hizo ni itikadi zimeletwa na shetani kwa jamii ya binadamu. Yesu alipofufuka ni kumaanisha ile sadaka ilipokelewa na Mungu na akaanza kujionyesha ya kwamba yuko hai kwa wanafunzi wake. Alionekana kwanza na Mariamu, Mary Magdalene, kaonekana na Kleopa na mwenzake, kaonekana na wale 11, baadaye akaonekana na wengine 500. Paulo anasema hivyo, akaanza kuonesha ya kwamba yuko hai baada ya kufa, amefufuka, kuonesha ile sadaka imekubaliwa. Lakini sasa wewe ukiwa mwaminio, unawezaje kuonesha watu Yesu Kristo yuko hai? Maana Yesu Kristo hayuko mahali ambapo unaweza kupeleka watu na kuambia watu ndiye yule pale, vile Yohana Mbatizaji alifanya.
Yohana, unajua, alikuwa na uwezo wa kuonesha mtu ambaye anatembea pale na mwili kando na Yohana na kusema tazameni mwanakondoo wa Mungu aiondoaye dhambi ya ulimwengu. Alikuwa na ule uwezo, maana wakati ule Yesu Kristo alikuwa na mwili hapa duniani. Lakini baada ya Yesu Kristo kupaa mbinguni, wanafunzi wakaachwa, wasingeweza kuonesha wale watu wengine ya kwamba Yesu Kristo yu hai baada ya kufa kwake. Wao walimuona kwa sababu alijifunua kwao, na hakuenda kwa kila mtu, alienda kwa wateule peke yao. Kinyume na vile alikuwa anafanya kabla ya kufa. Kabla ya kufa alikuwa anahojiana na kujibizana na Mafarisayo kila mahali, kila wakati. Lakini alipokufa na akafuka, akaanza kutokea baada ya kufuka kwake, hakumtokea kila mtu isipokuwa wateule peke yao. Hao ndio walikuwa wanatokea. Mmoja hapa, wawili pale, 11 pale, wachache pale. Alikuwa anawatokea wateule peke yao, na wao ndio walikuwa na uhakika na kufahamu ya kwamba Yesu Kristo amefufuka. Wengine hawakujua. Lakini sasa hili kanisa lilitakiwa wawe mashahidi wa kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, ya kwamba Yesu Kristo baada ya kufa alifufuka. Walitakiwa kuwa ni mashahidi wa Yesu Kristo. Wangeoneshaje watu ya kwamba Yesu Kristo yuko hai? Na hiyo ndio sababu Yesu aliwaambia wasiende mahali popote, wakae pale Jerusalem, wajazwe na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu sio Mungu wa tatu. Madhehebu anasema Roho Mtakatifu ni Kristo akiwa amebadilisha kinyago na anarudi ndani ya kanisa, anaingia ndani ya kanisa, anaendeleza kazi zake akiwa ndani ya mwili wa kanisa. Ndio sababu unaona wakati Paulo alikuwa anatesa kanisa kabla ya kuokolewa, alipotokewa na Yesu Kristo akiwa katika nguzo ya moto na akaangushwa chini, aliulizwa, Paulo, Paulo, kwa nini unanitesa? Hakuambiwa kwa nini unanitesa kanisa langu. Aliulizwa kwa nini unanitesa? Kwa sababu hasa alikuwa anatesa Yesu Kristo, Yesu akiwa Roho Mtakatifu ndani ya kanisa, ndani ya wanafunzi. Paulo anaanza kuwadhulumu hawa wanafunzi kwa sababu ya yule Roho ambaye alikuwa ndani yao bila kujua anafanya nini. Kanisa la Kristo ni Kristo katika umbo la mwanamke. Na wakati mtu anadhulumu kanisa, ni Kristo anadhulumu. Na ndiyo sababu nabii wakati alikuwa anaeleza juu ya kitabu cha uzima cha mwanakondoo pale katika nyakati saba za kanisa, alisema wale watu ambao wako ndani ya makanisa ya ulimwengu na majina yao mwishowe yatafutwa kwenye kitabu cha uzima ni kwa sababu walikosa kuheshimu neno lililo hai ndani ya waaminio. Yaani muaminio ambaye amezaliwa mara nyingine amefanyika neno ambalo liko hai. Yeye ndiye neno la Mungu. Huyo ndugu na huyo dada ni neno la Mungu likiwa linaishi na kutembea hapa duniani. Mtu akikosa kuheshimu neno hilo ambalo limefanyika huyo ndugu ama dada, jina lake linafutwa kwenye kitabu. Anasema hao watu wa makanisa ya ulimwengu, haya madhehebu, watafutwa kwa sababu hawakuheshimu neno ambalo liko hai, ambalo lilikuwa kwa namna ya waaminio. Kwa hivyo huyo ni Kristo. Huyo ni Kristo akiwa ndani ya watu. Na akarudi siku ya Pentecost na akajaa wanafunzi. Na hiyo ndio inaitwa nguvu ya ufufuo ya Bwana Yesu Kristo, resurrection power. Roho Mtakatifu akirudi ndani ya kanisa ni nguvu ya ufufuo wa Bwana Yesu Kristo. Nguvu hiyo hiyo ndio ilifufua mwili wa Yesu Kristo kutoka kwa wafu. Na hiyo nguvu inakuja inaingia ndani ya muaminio. Unazaliwa mara nyingine kwa sababu ya nafsi yako kuhuishwa, unazaliwa mara nyingine. Na ingawa mwili wako haujageuzwa, najua hata wakati tunazaliwa mara nyingine, Brother Branham anasema umezaliwa mara nyingine kwa kujazwa na Roho, lakini ungali katika maskani yale ya zamani. Ungali katika yale maskani ya zamani, maana wakati unazaliwa mara nyingine mwili wako haugeuzwi saa hiyo. Lakini sasa vile ambavyo umezaliwa na Roho, umepata hakikisho ya kwamba mwishoni mwa dahari, chini ya parapanda, mwili wako utageuzwa uweze kuwa ni mwili wa utukufu. Lakini ingawa mwili wako haujageuzwa, unapobatizwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ni nguvu za Mungu, mwili wako na nia ya mwanadamu zinawekwa chini ya utawala wa huo uzima ambao umeingia ndani yako. Ndio sababu mtu ambaye amejazwa na Roho haongozwi na nia ya mwili, haongozwi na fikra ya mwanadamu, Anaongozwa na Roho Mtakatifu. Na maandiko yanasema wale wote wanaongozwa na Roho Mtakatifu ndio wana wa Mungu. Roho Mtakatifu akiwa ndani. Maskani haya ni kweli hayajabadilishwa, lakini ule uzima unatakiwa kuleta huu mwili chini ya mamlaka. Na kisha na nabii anasema hivi, wakati mwili wako unaanza kutii neno la wakati, kwa vile kuna uzima mle ndani ambao unadhibiti mwili huo, anasema hiyo ndiyo arabuni ya kunyakuliwa. Hiyo ndiyo inaonyesha ya kwamba utanyakuliwa wakati mwili wako unaanza kutii neno la Mungu. Kwa hivyo hawa watu wakati walijazwa na huyo Roho, wakawa sasa wamepata evidence ama ushahidi ya kwamba Yesu Kristo yuko hai. Na kutoka hapo wangeweza kuwa mashahidi wake. Huwezi kuonesha watu Kristo yuko hai siku ya leo nje ya Roho Mtakatifu, kwa sababu hayuko mahali na mwili, mahali tunaweza kuonesha watu ndiye yule ameketi pale ama anatembea pale. Lazima tuwaoneshe ya kwamba Yesu Kristo yuko hai kwa njia ya Roho Mtakatifu, Roho huyo akiwa ndani yetu. Hiyo ndio inaonesha ni njia pekee ya kuonesha watu Yesu Kristo yuko hai siku ya leo. Ndugu Branham anasema hivi katika ujumbe ambao unaitwa Muhuri wa Pasaka, Easter Seal, wakati tunaona ishara na maajabu miongoni mwa watu, tunaona ishara na maajabu miongoni mwa hawa watu kwa sababu wamepata nguvu ya kuhuisha, quickening power, na tunaona hizo ishara ambazo Yesu alisema zitaandamana na wale waaminio. Wakati tunaona jambo hilo, nabii anasema ni kwa sababu hao watu ambao ishara ziko miongoni mwao, watu hao ni mali ya Mwenyezi Mungu. Ni kuonesha hao watu ni mali ya Mwenyezi Mungu, ndio sababu ishara ziko miongoni mwao. Kanisa la Mungu aliye hai si kanisa la kiakili, na si kanisa la wasomi, na si kanisa la wanathiolojia na watu mashuhuri, ni kanisa la kiroho. Wawe na elimu hawana elimu, ni kanisa la kiroho, wanajazwa na Roho, wanaongozwa na Roho, na ishara na maajabu za Yesu Kristo zinaonekana ndani ya maisha yao. Hilo ndilo kanisa la Mungu aliye hai, sio kanisa la theolojia. Na hata si kujua kunukuru ujumbe sana inaonyesha ya kwamba mtu ni kanisa la Mungu aliye hai. Ni Roho Mtakatifu anahuisha neno ndani ya nafsi, mwaminio anazaliwa mara nyingine na ishara zinamfuata. Kwanza nakuwa na uzima wa Yesu Kristo na ishara zinamfuata. Hilo ni kanisa la Mungu aliye hai, na sio kanisa unaweza kujiunga nalo. Ni mahali unazaliwa kule ndani kwa tukio la kiungu, a supernatural act, vile ilifanyika siku ya Pentecost, ikafanyika katika nyumba ya Cornelius. Tukio la kiungu linazaa mwaminio, anakuwa kiumbe kipya, anazaliwa mara ya pili. Na Yesu akamwambia hivi, wakisha kujazwa na Roho watakuwa mashahidi wake, wakianzia wapi? Hapo walipo Jerusalem, na kisha waende Judea, hiyo ni nchi ya Wayahudi, waende Samaria. Samaria unajua ni watu ambao walikuwa nusu ni Wayahudi na nusu ni mataifa, na kutoka hapo mwisho wa nchi. Na hapo ndio ninaangalia siku ya leo, mwisho wa nchi, kwa sababu angalia, wale wajumbe saba wa makanisa hawakuenda katika dunia yote. Wakati ambapo walikuwa hapa, walikuwa wanahubiri katika sehemu zao. Paulo alihubiri Jerusalem, alihubiri katika nchi ya Wayahudi, alienda ile sehemu ambayo ilikuwa inaitwa Asia Minor, mahali makanisa saba yalitokea, na alifika kule Rome na akahubiri katika visiwa vingine vya Mediterranean. Hiyo sehemu ya ulimwengu ndio Paulo alienda. Baadaye ni Irenaeus alihubiri kule Ufaransa. Baadaye ni Saint Martin alikuwa kule Ufaransa. Kutoka hapo alikuwa ni Columba alienda kule Ireland. Luther naye alihubiri Germany. Wesley akahubiri Uingereza. Ujumbe wa Pentekoste ni Marekani. Ujumbe huu wa wakati unaenda dunia yote. Ndio maana Mungu alibadilisha jina la mjumbe wa kanisa liweze kuwa na HAM, kuonesha ni baba wa mataifa, kwa sababu huu hauendi sehemu tu moja ya ulimwengu, unaenda dunia yote. Katika ule ujumbe kile kipeo 1964, wakati nabii aliona ono la biharusi kimbele, preview of the bride, aliona biharusi anatoka katika mataifa yote. Kasema niliona wasichana pale wanasimamia kanisa na walikuwa na nguo za rangi mbalimbali ikisimamia yale mataifa wanatoka ndani yake. Ujumbe huu unaenda katika dunia yote. Ili maandiko haya yatimie, Yesu Kristo alisema hivi, mtakuwa mashahidi wangu mkianzia Jerusalem, Judea, Samaria na mwisho wa dunia. Sasa nikiongea juu ya mashahidi wa jioni hapa, ninaongea juu ya misho ya dunia. Kwa sababu mitume hawakuja hapa, mitume hawakwenda Australia, na kule kwingine. Sasa ndiyo wakati hili neno linaenda kila mahali, na sisi ni mashahidi wa jioni. Nadhani tunaona jambo hilo. Mitume walikuwa ni mashahidi wa asubuhi wakati Mungu alianza kazi, wakati kanisa lilizaliwa mara ya pili, na sisi ni mashahidi wa jioni. Unajua Yesu Kristo alikufa pale, akalipa gharama na kisha akafufuka, akajionyesha miongoni mwa wanafunzi, na siku ya Pentecost akashuka kama Roho, na walipohuishwa sasa wangeweza kuwa mashahidi. Na ni watu wangapi wamejaribu kuwa mashahidi katika ujumbe na hawana ule uzima? Unaona? Wangapi wamejaribu kuwa mashahidi na hawana ule uzima? Unajua shahidi nimesema ni mtu ambaye ameshirikishwa jambo, amekuwa pale tukio likifanyika. Huyo ndio witness. Na shahidi ni mtu ambaye ameshirikishwa ubatizo halisi wa Roho Mtakatifu na anajua ya kwamba Yesu Kristo yuko hai. Ndio maana nabii ndugu Branham kuna mahali anasema, mtu akiniuliza unajuaje Yesu Kristo yuko hai? Nasema ninajua yuko hai kwa sababu anaishi ndani ya nafsi yangu, anaishi ndani yangu. Na nabii anasema our religion is heartfelt. Imani yetu ni kitu ambacho unahisi katika moyo, sio wazo, ni kitu ambacho kiko hai, unahisi katika moyo. Hata nabii alikuwa anaongea na kusema hivi, wakati unajazwa na Roho Mtakatifu anakuja upande wa kushoto chini ya ubavu wa tano. Ni kitu halisi ambacho kinafanyika, sio kudhania. Amen. Sio jambo la kudhania wa ndugu na wadada, ni jambo halisi ambalo inatukia. Na nabii anasema hakuna haja ya kuchukua kitu bandia wakati kule mbingu kumejaa kile cha kweli. Na Mungu yuko tayari kumimina kwa kila mmoja ambaye ana moyo mweupe. Vile alifanya katika nyumba ya Cornelius, alifanya siku ya Pentecost, amefanyia wetu wengine. Mungu yuko tayari kufanya hivyo kila wakati kwa wateule wake. Wakati wa jioni kutakuwa na ufufuo mwingine ama resurrection, kufufuka kwingine, kwa sababu Yesu Kristo wakati watu walileta kanuni za imani, Roho Mtakatifu alijiondoa kufanya kazi katika kanisa. Ndio sababu unasikia nabii akisema kwa hii miaka iliyopita ya nyakati za kanisa, Roho Mtakatifu alikuwa amefungwa na mito ya madhehebu, lakini atafunguliwa jioni na ujumbe wa jioni, Kristo mwenyewe arudi ndani ya kanisa. Ona vile nabii anasema Yesu alikufa, lakini siku ya tatu asubuhi wakaanza kusikia uvumi ya kwamba amefufuka. Wale wanawake wakati walienda pale katika kaburi, wakaja na uvumi ya kwamba Yesu amefufuka, lakini mitume hawakuwa wamemuona. Lakini jioni akawatokea wale wanafunzi 11 jioni. Lakini asubuhi hiyo kukawa na uvumi ya kwamba amefufuka. Nabii anasemaje? Anasema wakati kanisa lilianza kurejeshwa polepole, matengenezo wakati wa Luther, siku ya kwanza bado alikuwa katika kaburi. Hiyo ni siku ya Luther. Yaani Kristo haonekani, kitabu cha Matendo hakionekani. Siku ya pili ya Wesley alikuwa katika kaburi bado. Siku ya tatu Pentekosto, kizazi cha Wapentekoste, asubuhi yake kule Azusa kukaanza kuwa na uvumi ya kwamba yuko hai, lakini haonekani vizuri, ni uvumi tu, kwa sababu alianza kusema hiki ambacho tuko nacho ni kile kilianguka siku ya Pentecost. Ni uvumi tu walikuwa nao. Lakini wakati wa jioni, unaona, wakati nabii anakuja na ujumbe, wakati anakuja na ufunuo wa mihuri saba, Yesu Kristo yuko hai. Tunajua kwa kweli Yesu Kristo yuko hai. Na akasema ya kwamba kwa sababu ninaishi hata na nyinyi mtaishi. Maana analeta ule uzima wake ndani yetu. Nabii anasema kufufuka wakati wa jioni ni kwamba neno lilikuwa limefungiwa na kaburi la madhehebu. Kristo hakuwa anaonekana kwa sababu amezikwa katika kaburi la madhehebu. Madhehebu ni kaburi, hakuna uzima uko pale. Na hiyo ndiyo sababu wakati Yesu alifufuka na akaondoka, na wale wanawake wakaenda kuangalia pale hiyo asubuhi na hawakuona mtu, malaika alikuja akawaambia, mbona mnatafuta aliye hai miongoni mwa wafu? Unaona? Na siku ya leo wakati unaenda crusade ya kina Uhuru na wale wengine watu wa madhehebu, mbona unatafuta aliye hai miongoni mwa wafu? Kwa sababu hawezi kupatikana pale katika madhehebu. Amefufuka na anapatikana mahali ambapo neno linafunuliwa. Amen. Yes, brother. Anapatikana mahali ambapo neno linafunuliwa chini ya muhuri wa saba. Muhuri wa saba, nabii anasema ndio muhuri wa Pasaka, Easter seal ni muhuri wa saba. Jiwe limeondolewa, Yesu Kristo yuko hai na anatembea na anaonekana na wale ambao ni wateule.
Anawahuisha wale ambao ni wateule waweze kuwa mashahidi wa jioni, vile mitume walikuwa mashahidi wa asubuhi, na sisi tuweze kuwa mashahidi wa jioni. Hebu tusome hapa andiko Efeso, si Efeso lakini ni Efeso 5. Efeso 5 tuweze kusoma pale kwa Efeso 5. Efeso 5 mstari wa 14. Ona vile inasema hapa. Efeso 5:14 inasema hivyo husema, amka wewe usinziae, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Angalia hapa inasema kuna mtu hapa anaitwa aamke kwa sababu ndani yake kuna uwezo wa kuamka. Inamaanisha ni mteule wa Mungu akiwa miongoni mwa watu ambao hawana uzima wa milele, labda katika madhehebu. Unaona, anaongea na mtu mmoja hapa, amka wewe usinziae, ufufuke katika wafu na Kristo atakuangaza. Huyo ni mteule wa Mungu akiitwa kutoka kwa madhehebu, mahali kuna watu ambao wamekufa kiroho. Wale wengi katika madhehebu hakuna uwezekano wa kuhuishwa kwa sababu sio mbegu za Mungu. Na nabii anasema kwa mtu ambaye si mtoto wa Mungu, ndani yake hakuna kitu kinaweza kuhuishwa. Sasa huyu anaambiwa aamke kwa sababu ndani yake kuna chembe ya uzima, lakini yeye yuko katika mbubuazi, kutokujielewa. Kwa hivyo huyu anaitwa aweze kuamka, na maandiko anasema Kristo atakuangaza. Kuangaziwa ni kuhuishwa. Ukihuishwa na Roho Mtakatifu umeangaziwa. Kuna mahali nabii anasema wakati unajazwa na Roho Mtakatifu, ujumbe sio siri tena kwako, ujumbe ni mwanga. Ujumbe ni wazi kwako, kwa sababu yule mwalimu wa ndani ambaye anaongoza kwenye kweli yote ameingia katika maisha yako. Kristo atakuangaza na anakuita utoke miongoni mwa wafu. Wafu wako katika madhehebu, na hiyo ndio sababu tunasema neno lilikuwa limefungiwa katika kaburi la madhehebu, lakini wakati wa jioni neno litafufuka tena na lionekane miongoni mwetu. Na chini ya muhuri wa saba, waaminio wateule wa Mungu watajazwa na uzima wa Yesu Kristo, watahuishwa. Ona kile kinafanyika wakati Mungu anakuita. Mungu anapokuita na unamwamini na unamfuata kwa dhati, anakuhuisha, na hiyo ndio kuzaliwa mara nyingine, kujazwa na Roho Mtakatifu. Ile mbegu ya Mungu inahuishwa, na hiyo ni kujazwa na Roho Mtakatifu. Na huwezi kukua kiroho mpaka kwanza umehuishwa na Roho Mtakatifu. Huwezi kukomaa mpaka uhuishwe. Huwezi kukomaa mpaka ufanywe hai na Roho Mtakatifu. Nadhani tunaona jambo hilo. Haiwezekani. Lazima uhuishwe kwanza uweze kukomaa. Na ndio sababu unaona wale waaminio ambao wamejaribu kutafuta zile sifa saba, wanajaribu kutafuta sifa saba pale katika pyramid. Haiwezekani bila kuzaliwa mara nyingine. Mtu anaweka juhudi lakini haiwezekani. Ile ni asili ya Mwenyezi Mungu na huwezi kuwa nayo bila Mungu kuwa ndani yako. Unaona? Watu wanaambiwa watafute kwa juhudi zao, wanatafuta, wanatafuta, siku moja unakuwa na hasira. Sasa unaambiwa kama umekuwa na hasira basi mjengo umebomoka, unaanza tena. Hiyo ni kazi gani? Hiyo ni kazi ya aina gani? Tunahitaji kuzaliwa mara nyingine. Kuzaliwa mara ya pili, haya mambo yanaanza kutokea. Zekaria anakuambia si kwa uwezo na si kwa nguvu, ni kwa Roho Mtakatifu. Na kisha Yesu anasema hivi, mwili hauna faida, Roho ndiye anatia uzima, yeye ndiye anafanya hai, Roho Mtakatifu. Huwezi kutafuta haya mambo kwa juhudi za binadamu. Haya ni mafundisho yasiyofaa, kuambia watu watafute kitu ambacho haiwezekani. Hakuna mtu alifanywa mwenye haki chini ya sheria ya Musa, kwa sababu walitakiwa kwa uwezo wao wajaribu kutii sheria na haiwezekani. Tunahitaji neema ya Mwenyezi Mungu, na hiyo neema inakuletea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Unazaliwa mara nyingine, sifa hizo zinaanza kutokea ndani yako. Unaona? Na wakati unakuwa shahidi wa Bwana Yesu Kristo, kuna mambo mawili. Kuna yale maisha ya Kristo ambao unaishi, na kuna ishara zake zinafuatana nawe, na hayo huwezi kuondoa, kwa sababu shahidi wa kweli lazima kwanza awe na ule uzima wa Kristo, ile tabia ya Kristo ionekane ndani yake. Kwa sababu ukiwa na ishara na maajabu bila ile tabia, utakuwa kikwazo kwa watu. Kama yule mtu alipatikana kule Mishawaka, huyu mtu angefanya miujiza na angefasiri ndimi na yale mambo mengine, na alikuwa anaishi katika uzinzi na hata kupata watoto nje ya ndoa na ana mke pale nyumbani. Yaani anakuwa kikwazo.
Mpaka wakati nabii alitambua jambo hilo akasema, nidhani nimekuja miongoni mwa malaika, inaonekana tena nimekuja miongoni mwa mashetani, kwa sababu ya maisha ya yule mtu. Ukiwa na ishara yoyote ya kiroho na huna ule utu wa Yesu Kristo, utakuwa kikwazo kwa mtu mwingine. Kwa hivyo hapo ukiwa shahidi wa Yesu Kristo inamaanisha uko na ule uzima. Watu wanaona uvumilivu, watu wanaona uhai, watu wanaona Yesu Kristo akiwa ndani ya mwili. Unaona jambo hilo? Wanaona mambo hayo yote, na kisha wanaona ishara zake, wanaona ishara zake akiwa ndani ya mwili. Kwa hivyo ukiwa katika ujirani, watu wanaona wewe ni mwanga, na mwanga huwezi kufunika kwa chini ya watu wanaweza kuona ule mwanga. Ni mtu ambaye anapenda watu, lakini hata hivyo hawezi kuchafuliwa na mambo ya watu. Hawezi kuchukua upotovu wa watu, ingawa yeye hachukii watu, anapenda watu, na hata wakati anashuhudia neno, anashuhudia kwa amani, kwa sababu yuko na upendo na ana ule uzima. Na ishara zinafuatana na muaminio kila mahali. Na ishara kufuatana na muaminio sio kubahatisha, hiyo ni lazima ishara zifuatane na wale wanaamini. Hiyo ni lazima, na ni hivi asema Bwana. Na unajua wakati unakaa katika ujirani, Mungu ana uwezo wa kufanya wengine wajue ya kwamba wewe uko na uzima. Wakipata wagonjwa wanakuambia sasa tuko na shida, kuja utuombee hapa, kwa sababu wameshaona mwanga katika maisha yako. Kwa hivyo katika ujirani, katika shule, kazini, mazingira yote, wewe ndiye mwanga mahali pale, unaangaza katika giza. Wewe si sehemu ya utaratibu wa dunia hii, unaangaza katika giza mahali popote ulipo, kwa sababu wakati muhuri wa saba umevunjwa, muhuri wa Pasaka, uzima wa Mungu ukatoka pale ndani na unaingia ndani yako na kuhuisha, uweze kuwa shahidi wakati huu wa jioni. Mashahidi wa jioni wa kuonesha ya kwamba Yesu Kristo yuko hai, hajafa. Hauhitaji kuwa mtu mashuhuri kuwa shahidi wa Yesu Kristo. Unahitaji kuwa ni mtu ambaye amejitoa kwa Mungu na amehuishwa na Roho Mtakatifu. Hiyo ndio unahitaji. Na kisha tunajua kizazi hiki mashahidi wa jioni watafanya zile kazi kuu zaidi. Marko 11 na mstari wa 23, nena na huu mlima na utangoka na kwenda kwenye bahari. Yohana 14 na mstari wa 12, Yesu akasema yule ambaye ananiamini, kazi ambazo ninafanya atafanya kama hizo, koma, na kubwa kuliko hizo. Kuongeza mikate ilikuwa ni kazi ya Yesu Kristo, na kuongeza samaki, lakini wakati wa mwisho ananena neno hata bila kuwa na chochote kwanza cha kuongeza, ananena neno mahali hakuna kitu kinatokea. Ni kazi kubwa kuliko ile ya Yesu, lakini bado ni Yesu, lakini wakati huu akiwa ndani ya kanisa wakati wa mwisho. Ni mashahidi wa jioni wakifanya mambo haya. Na hiyo ndio sababu tuko hapa. Madhehebu hawawezi kuleta hicho kitu hata ukifanya nini, hawana uhusiano na hilo jambo hata kidogo. Ni biharusi peke yake awezaye kuleta jambo hilo. Ni biharusi awezaye kuonesha uzima wa Kristo na kuonesha kazi ya Yesu Kristo katika majira haya. Kanisa la Mungu aliye hai ni mashahidi wa Bwana Yesu Kristo. Madhehebu sio mashahidi. Lakini ona pia kuna watu ambao sio waaminio wa ujumbe na mara kwa mara wanaonesha ishara hapa na pale. Naombea mtoto anapona, natoa pepo ndani ya watu, wanaonesha ishara hapa na pale, bado si mashahidi wa Yesu Kristo, ni makristo wa uongo, vile maandiko yanasema katika Mathayo 24. Ni mahali mvua ya Roho Mtakatifu inamwagika, naye shetani anasukuma watoto wake wengine hapo wamwagikiwe na mvua. Anawasukuma hapo ndani. Mvua ambayo inamwagika ni ya Roho Mtakatifu, na inamwagika kwa sababu ya ngano, na ngano ni watoto wa Mungu. Shetani naye anasukuma watoto wake pale mahali mvua inamwagika, wamwagikiwe waweze kuwa na ishara za kudanganya. Unaona? Na wakati mvua inamwagika, inamwagikia miili yao ama roho ya binadamu, lakini hiyo mvua haiwezi kuingia ndani ya nafsi, maana nafsi za hao watu sio mbegu ya Mungu, haiwezi kufika kwenye nafsi. Unaona? Kwa hivyo wanaonesha ishara hapa na pale na hawawezi kuishi neno. Ni wenye dhambi ambao wako na mvua juu ya miili yao na juu ya roho zao za kibinadamu. Lakini mwaminio halisi, Roho Mtakatifu anaingia katika nafsi, anakuhuisha, unakuwa na uzima wa Yesu Kristo, na baada ya kuwa na uzima samahani, baada ya kuwa na uzima wa Yesu Kristo unakuwa na ishara za Yesu Kristo. Na hata hivyo ujue hawa watu ambao unaona wanaonesha miujiza kidogo kidogo hapa katika madhehebu, nabii anasema kuna siku watanyauka kabisa, kama hawajanyauka tayari sasa.
Anasema these miracle workers will die down. Anasema ni sawa na Jannes na Jambres. Walifanya miujiza kidogo kidogo hapo, lakini kuna wakati walicheza kadi ya mwisho. Nyoka wakamezwa wale na nyoka wa Musa, na kutoka hapo hawakuwa na kingine. Anasema na hawa watu ambao wanadai kufanya muujiza watakuja kufika mahali hapo. Na wakati wanaisha hivyo, biharusi anazidi kuongezeka. Anafika kutumia neno ambalo limenenwa. Anafika kuhamisha mlima na kuleta zile kazi kuu za Yesu Kristo wakati hawa wananyauka kabisa. Ndio maana nabii anasema ili ngano ikomae kabisa, lazima kingine katika ule mmea kikauke kabisa. Ule ubua, stalk na kishada na makapi lazima zinyauke kabisa ili ngano iweze kukomaa. Mradi kuna uhai kidogo katika ule mmea wa ngano ambao unanyauka, basi inaonekana ngano haijakomaa kabisa, lakini jambo lile likikauka, ngano inakomaa nayo. Wanaonesha kazi za Yesu Kristo. Na wakati wanaonesha kazi hizo, inaonesha ya kwamba hao ndio mashahidi wa jioni, vile mitume walikuwa mashahidi wa asubuhi. Na mitume walikuwa hiyo area tu ya Wayahudi na hapo Asia Minor, lakini Yesu alisema mtakuwa mashahidi mpaka mwisho wa dunia. Na sisi ni mashahidi katika hii sehemu ya ulimwengu. Ndugu wengine na dada wengine wakiwa sehemu tofauti ya ulimwengu ni mashahidi mahali pale katika sehemu tofauti za dunia. Na imani ni moja, lakini Mungu ameweka waaminio katika maeneo mbalimbali. Maana huu ujumbe, nimekuambia mjumbe wa kanisa jina lake lina herufi 7, linaishia na HAM, kwa hivyo ni baba wa mataifa. Inamaanisha ujumbe unaenda kwa dunia yote, kinyume na zile jumbe za wale wengine ambazo walikuwa wanahubiri ile sehemu tu mjumbe ametokea. Ujumbe unaenda kwa dunia yote. Tunakuwa mashahidi wa jioni wa kuonesha ya kwamba Yesu Kristo yuko hai, ametoka katika kaburi la madhehebu na yuko hai miongoni mwetu. Wacheni tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, pokea sifa na utukufu. Asante Bwana kwa sababu ya ushuhuda wa neno lako. Umefunua mkono wako kwetu Bwana, na tumeweza kuona neema yako na rehema zako. Umefunua mpango wa ukombozi hivi kwamba sasa hivi tunaona mahali ambapo tumesimama. Tunahimidi jina lako na kusema unastahili, nikiomba mtembelee kila mmoja kwa njia kuu na kumhuisha kwa njia kuu Bwana, na kumjaza zaidi na zaidi na utu wako, aweze kuonesha ya kwamba yeye ni shahidi wa Yesu Kristo wakati huu wa jioni. Mungu wetu, kwa maisha yetu na kwa maneno yetu na kwa matendo yetu, tuweze kuwa mwanga katika kizazi kiovu hiki ambacho kimejaa giza, lakini Bwana daima umekuwa na shahidi katika kila kizazi, na sisi ni mashahidi wako Bwana katika hiki kizazi. Tusaidie kukushuhudia Bwana kwa maisha yetu na kwa kazi ya Yesu Kristo na kwa maneno yetu kwa kila njia Bwana. Haribu kazi ya shetani katika maisha ya kila ndugu na kila dada, na kizuizi ambacho kinazuia mwaminio afanikiwe katika njia hii, ninaomba ya kwamba uweze kukiondoa ili tuweze kufanikiwa. Tunajisalimisha mkononi mwako, nikiomba kila mmoja hapa Bwana na wale ambao wanatazama waweze kuwa chini ya nguvu za Roho Mtakatifu daima. Tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Nadhani tuko na 5 minutes, Brother Wesley.